Nikukaribishe, hii ni AtherTV. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha gusa alama ya kengele itakayotokea hapo chini ya video hii. Leo tunakwenda kuangalia tetesi mbalimbali za wachezaji na usajili mbalimbali ambapo zimejiri kutoka katika klabu bingwa mbalimbali duniani, lakini tukianzia hapa kwetu nchini Tanzania, klabu ya TP Mazembe yamfuata Feitoto, Shabalala na Kelvin John aka Mbappe hapa nchini Tanzania. Kigogo wa TP Mazembe yupo jijini Dar es Salaam kufanya mazungumzo ya awali na Simba pamoja na Yanga. Sio hao tu, lakini pia mazungumzo na wakala wa striker wa Serengeti Boys Kevin John akijulikana kama Mbappe. Habari za uhakika ambazo tumezipata ni kwamba kutoka kwa mmoja wa viongozi wa Yanga ni kwamba TP Mazembe wanataka wachezaji hao watatu kwa mpigo, lakini mazungumzo yako kwenye hatua za awali. Habari zinasema kwamba tayari wameshazungumza na Yanga pamoja na Simba kwa nyakati tofauti tofauti, na huenda wakafikia mwafaka na wiki ijayo wakamaliza dili hili. Wanataka wachezaji wote watatu na wiki ijayo huenda ukasikika habari njema, kwani huo usajili unaweza kumalizika na watakuwa wamefikia mwafaka, alidokeza mmoja wa kiongozi wa Yanga, japo hakutaja jina lake na kudai kwamba ishu hiyo ipo kwenye hatua za awali sana. Feitoto amekuwa mhimili wa Yanga katika ligi kuu msimu uliopita na sasa yupo Taifa Stars kwenye AFCON, lakini pia Shabalala alifanya vizuri na Simba kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita pamoja na ligi ya ndani, huku Mbappe akiwa ndiye striker namba 1 wa Serengeti Boys na mchezaji anayetajwa kufuata nyayo za Mbwana Samatta. Mabingwa wa kihistoria Tanzania Bara Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo Mapinduzi Balama kutoka katika klabu ya Alliance ya Mwanza kwa mkataba wa miaka 3. Lakini pia kupitia akaunti ya Instagram, Simba nao wametangaza kukamilisha usajili wa Mbrazili mwenye umri wa miaka 23 Wilkie Henrique da Silva kwa mkataba wa miaka 2. Lakini pia kunako klabu ya KMC, Juma Kaseja ameongeza mkataba wa miaka 3 hadi mwaka 2022 kuendelea kuichezea timu hiyo. Kupitia akaunti yao ya KMC wameandika wazi mkataba huo ambao utamfanya Juma Kaseja aendelee kusalia kwa miaka 3 zaidi baadaye. Lakini pia kunako klabu ya Yanga wenyewe wameweka wazi listi kamili ya wachezaji iliyowasajili kuanzia wachezaji wa nje mpaka wachezaji wa ndani. Listi hiyo ikiongozwa na Issa Bigirimana kutoka APR Rwanda, Patrick Sibomana kutoka Mukura Victory Rwanda, Mohamed Kamara kutoka Horoya Guinea, Mustafa Suleiman kutoka Aigle Noir AC Haiti, lakini pia yuko Sadien Ukroba kutoka Namibia, Lamine Moro kutoka Ghana. Lakini pia kwa wachezaji wa ndani wanaye Ali Mtoni kutoka Lipuli FC, yuko Kasim Abdalla kutoka Kagera Sugar, Abdelaziz Makame huyu ni mchezaji huru, lakini pia yupo Ali Ali kutoka KMC. Hiyo ndo listi kamili ya wachezaji ambao Yanga imewasajili mpaka sasa. Kwa hayo na mengine mengi, tafadhali endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la AtherTV. Lakini pia kama bado haujisubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata habari na kupata matukio mbalimbali ambayo yanatokea ulimwenguni kote. Hii ni AtherTV, till the next time, nakuambia bye bye.